Leo tunaendelea na malipo ya kaya maskini katika kipindi cha kwanza cha awamu ya pili ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini. Kwa hiyo haya ni malipo ya kwanza kabisa. Kama unafahamu, tarehe 27 mwezi wa pili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alizindua mpango huu awamu ya pili. Kwa hiyo katika mpango wa pili utekelezaji wake yako maandalizi mbalimbali hapa katikati. Miongoni mwa maandalizi ilikuwa ni kufanya uhakiki wa zile kaya ambazo zilikuwa zinatekeleza mpango katika awamu ya kwanza. Uhakiki ulifanyika mwezi wa sita na ulikamilika mwezi wa nane katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hii sasa sisi tumeanza utekelezaji sasa katika kipindi cha pili cha mpango. Kwa katika utekelezaji wake maana tunaanza malipo kwa zile kaya ambazo zimehakikiwa na kufuzu kwamba zina vigezo vyote vya kutekeleza mpango katika kipindi cha pili. Katika haya malipo ya kwanza ya mpango wa utekelezaji wa awamu ya pili yako mabadiliko kadhaa ambayo yamefanyika. Serikali imeboresha viwango vya walengwa. Kwa mfano, kama unakumbuka mwanzoni walengwa walikuwa wanapata ile ruzuku ya msingi shilingi 10,000, sasa hivi ni shilingi 12,000. Kwa baada ya miezi miwili walikuwa wanapata 20,000, sasa hivi wanapata 24,000. Lakini maboresho yako pia kwa ruzuku zile za watoto ambao wanakwenda shule pamoja na kliniki. Huko kote kuna maboresho ambayo yamefanyika. Na msingi wa maboresho ni kutokana na tathmini ambayo imefanyika, lakini mapendekezo ya walengwa pamoja na wadau mbalimbali. Kwa hiyo katika hii viwango vipya tunaamini kabisa itasaidia kuboresha zile hali za walengwa na kufikia malengo ambayo yamekusudiwa. Leo hii sisi tukiangalia walengwa wetu ambao walikuwa wanatekeleza awamu ya kwanza, yako mafanikio ambayo tunayaona. Ziko kaya ambazo wameboresha makazi yao, ziko kaya ambazo wameanzisha miradi midogo midogo, wengine mpaka miradi ya kati. Msingi mafanikio sisi tunayapima kwa kuangalia malengo ambayo yamekusudiwa. Malengo ni kupunguza umaskini wa hali za watu, lakini vile malengo ni kuboresha mahudhurio ya wanafunzi mashuleni. Malengo ni kuboresha mahudhurio ya watoto ambao ni kliniki. Nafahamu katika mpango pia una support wa watoto ambao wako chini ya miaka 5 kuweza kuhudhuria kliniki kila mwezi au kwa ratiba ambayo imepangwa. Kwa mpango huu unakuja unapima, tunaangalia malengo na mafanikio yake.
Serikali imeona ifanye hivyo kwamba ni kweli mmekaa kwenye kipindi kirefu. Kwa hiyo sasa tunapoenda kuanza sasa hivi imewapa nguvu kubwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo tunachopenda kuwaeleza zaidi ni kwamba hizo fedha mnazozipata jaribuni kutengeneza miradi mbalimbali. Mwingine anatengeneza chapati, mwingine anapiga mandazi, ili siku mradi hata unaposema kwamba mradi umeisha, basi wewe unaweza kusimama kwa miguu yako peke yako, si ndio jamani?
Hii TASAF kwa kweli kwangu mimi ninashukuru sana, kwa sababu japo hela ni kidogo, lakini inatusaidia. Saa nyingine una hela, ghafla unapata hii hela, inakusaidia sana. Nampa mwanangu wa sekondari, sikujua Abdalla, anapata hela za kutosha karibu wiki nzima nampa, anaendea shule. Kwa hiyo japokuwa hela ni ndogo, lakini tunawashukuru sana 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 hawa waliotuletea hii TASAF. Hatujaletewa hela kwa ajili ya masuala ya madela. Hayo madola tofauti kabisa na msimamo huu waliotuwezesha sisi hawa wanadamu kama sisi. Kwa hiyo naomba sana kina mama waache tabia hiyo, wawape kama ni watoto, wawape hela iwasaidie kishule, na wewe ukipata kilo 2-3 za unga washukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli mimi hapa ninalo tunda kidogo, kwa sababu nilivyopata hela hapo katikati tukashauriwa kuwa japo kuwa nyinyi wanawake au wanadamu mnaopata hizi hela, hebu jiwekeeni. Na mimi nikachukua vijikuku karibu 4 5 kwenye ile hela vidogo vidogo. Kwa hiyo sasa hivi vimezalisha zalisha, vingine ninauza lakini vingine bado vipo. Kwa hiyo ninashukuru kwa hilo.
Sawa. Mimi nashukuru hii serikali kutuletea hii TASAF. Nashukuru yatusaidia kama wanavyosema, saa nyingine huna hela, ukipata watumie matumizi yako nyumbani, kama mtoto shule, kama unamnunulia nguo za shule na matumizi yako mengine yanakusaidia. Saa nyingine unahangaika ukafikiria mtoto hana viatu vya shule, lakini ukiipata ile wakimbilia dukani wamtafuta mtoto.